Ni mara nyingi utasikia watu wasafiri wa kutoka nchi zingine wana ukimwi, ama watu wengine wanaoishi huko Kenya ama nchi zingine, wana ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa, wamekuja katika hiyo nchi ya Kenya ama nchi zingine za Afrika zetu, wanaenda wana transfer kwa ukimwi na magonjwa ya zinaa mengine katika waraia. Njoo hapo sasa ukimwi unaenda unaendelea kuwa mwingi na magonjwa ya zinaa mengine yanazidi endelea kuwa mingi. Sasa kwa nini tusiende hapo hizi probleme jamani? Kwa nini? Why can't we do that? Kuasikina ni prove inayoonyesha kwamba hao watu hawaumwi ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa, kwamba wako pia ili tulinde Afrika yetu. Kwa nini jamani? Mnaonaje? You know? Na watu wengine wanapokwenda kwenye hoteli kulala, mamka, kwa nini wasiwaulize hiyo ID ya kutoka kwa mganga inayoonyesha kwamba afya zao wako ziko bie, wakikuta ziko bie, hawana ukimwi ama magonjwa ya zinaa mengine? Kwa nini wasi, then mwarau waende kufanya kazi yao, bila nimepitiliza mbali bila mimi kuongea, you know exactly, you understand what I mean. Kwa nini tusifanye hivi jamani, ili tukakomeshe ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa katika nchi zetu za Afrika zinazo obey our human right law? Kwa nini tusifanye hivi? You know? Sijui nyinyi mnasikiaje? Because who is happy for nani waraia wa kutoka nchi zingine kuwa na ukimwi ama waraia wa huko wenye ukimwi kwenda kutransfer huko kwa watu wengine ambao hawaumwi, alafu namba ya watu wa ukimwi ama magonjwa ya zinaa mengine yanazidi endelea kuwa mengi mengi mengi, yanazidi endelea kuwa hali ya juu. Who is happy? I'm not happy for this. Kwa hiyo lazima we have to end this. Lazima tukaende hii vitu kabisa, tuhakikishe katika nchi zetu watu nani wamepunguka, na tuhakikishe katika nchi zetu yana watu ambao wanaumwa ukimwi wamepunguka, ndio na nao sema ama magonjwa ya zinaa wengine wamepunguka. Tuhakikishe nchi zetu ziko bie kabisa, hakuna mtu anayeumwa ukimwi ama magonjwa mengine ya zinaa. Tuhakikishe kabisa tumelinda nchi zetu. Kwa nini tusifanye hivyo jamani? Sijui mnasemaje. Sawa, kuongea mengi siku ya maliza, naona nimalizie hapa open nayoongea, mtayafanya na ama mtayafikiria na kuyado it. Sawa, asanteni sana. Merci beaucoup. Queen wa amani ya Africa, Everen. À tout à l'heure.